Awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kuliongoza taifa letu chini ya uongozi wako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa heshima na taadhima niweze kutambulisha viongozi pamoja na wadau walioko katika mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa naomba nimtambulishe Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma na mwenyeji wa tamasha hili. Vile vile Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe kwako viongozi wa chama tawala katika mkoa wetu. Kwanza mwenyekiti wetu wa CCM mkoa, Mheshimiwa Odo Kilian Mwisho. Vile vile naomba nimtambulishe katibu wetu wa CCM mkoa Mohamed Ali. Tunaye pia Mheshimiwa Rais katibu mwenezi mkoa, lakini pia tunaye mjumbe wa NEC Taifa. Vile vile Mheshimiwa Rais, naomba nitambulishe kwako kamati ya siasa mkoa na viongozi wa CCM ngazi za wilaya wote waliopo hapa, naomba wasimame na waweze kusalimia na kusalimia umma huu. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe kwako waheshimiwa wabunge wetu mkoa wa Ruvuma wote kwa ujumla wenu, naomba msimame na kuweza kumsalimia Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitambulishe kwako kamati ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Ruvuma. Pamoja nao zipo pia kamati za ulinzi na usalama za wilaya zetu tano, wote naomba msimame na kuweza kumsalimia Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, namleta kwako Mheshimiwa Jaji Mfawizi wa Mahakama Kuu Songea katika mkoa wetu wa Ruvuma ambaye yuko pamoja nasi hapa leo. Lakini vile vile naomba niwatambulishe wakuu wa wilaya zetu tano, wote kwa ujumla wenu mlipoketi, naomba msimame na kusalimia Mheshimiwa Rais kwa kupunga mikono. Mheshimiwa Rais, tunao pia makatibu tawala wasaidizi mkoa kwa ujumla wao popote walipo, naomba msimame na kusalimia kwa kupunga mkono. Lakini pia tunao makatibu tawala wilaya zetu tano ambao tupo nao hapa na tunaendelea nao katika majukumu ya mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, tunao wenye viti wa halmashauri zetu 8 wakiongozwa na mwenyekiti mwenyeji mstahiki meya wa manispaa ya Songea. Mheshimiwa Rais, naomba pia niwatambulishe kwako wakuu wa taasisi katika mkoa wetu wa Ruvuma. Taasisi zote naomba wakuu mliopo msimame. Mheshimiwa Rais, pia tunao wafanyabiashara wote kwa pamoja ambao wameambatana nasi, tunaomba msimame na kuweza kusalimia. Mheshimiwa Rais, ninashukuru sana. Pia mbele yako naomba niwalete wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kama ambavyo tumejitokeza kukulaki na kukupokea. Tunakupenda sana Mheshimiwa Rais, tutaendelea kukuombea kama raia ambao unatuongoza. Asante sana Mheshimiwa Rais, ninaomba kuwasilisha.
Ruvuma oye! Hiyo ndio kazi nzuri iliyofanywa na katibu tawala kuwatambua viongozi na wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shughuli hii imeandaliwa pia na wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba sasa nimkaribishe Ndugu Gerson Msigwa, katibu mkuu wa wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, aweze kuwatambua viongozi ambao amewaalika.
Songea oye! Sasa nyi wakwe zangu na shemeji zangu tutagombana. Tumejaa uwanjani, tuoneshe tupo na tuko hai, tunaye na tunatamba naye, au sio? Haya, tunarudia. Songea oye! Sijaridhika. Songea oye!
Samia Suluhu Hassan oye! Abwelili abwelilepa. Abwelili abwelilepa. Mnaweza kuimba? Mwenu wanene. Asa mbona mmeimba kinyonge? Tumuonyeshe basi. Narudia, narudia. Mwenu wanene. Songea oye! Tanzania oye! Utamaduni oye! Kwa nguvu nyingi Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi yangu ni utambulisho, hayo mengine ni kiherehere. Mheshimiwa Rais, awali ya yote karibu sana katika mkoa wa Ruvuma, katika mji wa Songea. Mimi ni mkazi wa Songea, walioko mbele yako ni wakwe zangu na shemeji zangu. Kwa hiyo naongea kwa tahadhari kubwa sana. Tunakukaribisha katika tamasha letu la tatu la utamaduni, lakini kwanza tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja. Tulipanga tulifanye mwezi wa 7, lakini tukalihamishia mwezi wa 8. Waziri wangu ambaye pia ni mbunge wa Songea mjini, ambaye wananchi wanampenda sana, tumbo lilianza kumkata, akasema he, katibu mkuu tusije tukafutwa. Lakini leo umekuja Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Na ndugu zangu wananchi wa Songea tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kazi yangu iliyonileta ni ya utambulisho. Naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wa Songea mjini na waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, ambaye ndio mwenyeji wa tamasha letu la tatu la utamaduni hapa Songea. Mheshimiwa Rais, kwa sisi vijana tunasema tamasha halikufanyika kinyonge. Wamekuja mawaziri karibu nusu ya baraza lako la mawaziri. Naomba utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri mbalimbali walioungana nasi na tunawashukuru sana waheshimiwa mawaziri. Naomba msimame muwapungie mkono wananchi wa Songea. Tuwapigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, na kwa namna ya kipekee leo tunao viongozi kutoka UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania. Hapa wanawake, Mheshimiwa Rais, hawatakuangusha. Na wana kawimbo kako ambako kanaendana sana na falsafa yako. Kawimbo kazuri sana, hawapendi fitina na watu wabaya. Nijaribu kidogo. Akina mama wote, akina mama wote, hatupendi fitina na watu wabaya, tunataka upendo na maendeleo. Hongera. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa mwenyekiti wa UWT Taifa, Mama Mary Chatanda. Naomba utambue na makamu mwenyekiti wa UWT ndugu Zainab Shomari. Mheshimiwa Rais, wizara yetu inasimamiwa na kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, na naomba utambue uwepo wa mwenyekiti Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge. Naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri, mbunge, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge, Elimu, Utamaduni na Michezo. Lakini naomba utambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wote wakiwemo wabunge wa mkoa wa Ruvuma. Naomba msimame na msalimu Mheshimiwa Rais. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa. Natambua kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma ametambulishwa, lakini kama nilivyosema, tamasha letu sio kinyonge. Tunao wakuu wa mikoa wengi zaidi ya 10 hapa. Waheshimiwa wakuu wa mikoa mkiongozwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma kakaangu Kanal Abbas Ahmed, naomba msimame na mumsalimu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa makatibu wakuu wa wizara mbalimbali za serikali wako hapa.
Na nilikuwa na ndugu yangu Hassan Abasi, na yeye alikuwa na tukio leo kabla ya kuja hapa. Karibuni sana, naomba msimame mumsalimu Mheshimiwa Rais. Hali kadhalika tunao naibu makatibu wakuu wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kakaangu Metusela Ntonda. Karibuni sana, naomba msalimu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunao pia naibu makatibu wakuu wengine waliopo wa wizara waliopo hapa, karibuni sana. Tunao waheshimiwa wakuu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji Bwana Wilman Kapenjama Ndile. Naomba pia utambue uwepo wa wakurugenzi wakiongozwa na mkurugenzi wa manispaa ya Songea Wakili Msomi Bushiri Muhoja. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa makatibu tawala wa mikoa wakiongozwa na Mary Makondo, katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa makatibu tawala wa wilaya mbalimbali wakiongozwa na katibu tawala wa wilaya ya Songea. Mheshimiwa Rais, japo itifaki nimeiruka kidogo, lakini naomba utambue uwepo wa ndugu Dr. Aweso, mjumbe wa kamati kuu na mlezi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Ruvuma. Naomba utambue pia uwepo wa wakurugenzi wa idara na taasisi mbalimbali za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wamekuwa hapa Songea kwa takriban wiki nzima wakifanya kazi kubwa ya kuendeleza, kukuza na kulinda utamaduni wa Mtanzania, na wanaongozwa na mkurugenzi wa maendeleo ya utamaduni Boniface Kadili. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa wakuu wa vitengo vya wizara na watumishi wote wa wizara popote mlipo, naomba msimame. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa viongozi wa kimila na machifu wakiongozwa na Chifu Antonia Tonisizia Sangalali, mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania. Machifu simameni mumsalimu chifu mwenzenu. Machifu oye! Machifu oye! Na Mheshimiwa Rais, ulipokuwa karibia kuja mvua ilitaka kunyesha, lakini machifu wakaniambia tulia Msigwa, na imeondoka. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa maafisa utamaduni wa mikoa yote na halmashauri tumewaleta kutoka mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Naomba utambue uwepo wa vikundi 19 vya utamaduni vya Tanzania bara na Zanzibar. Naomba utambue uwepo wa kikundi cha utamaduni kutoka India. Tamasha hili mwaka huu limekuwa ni funga kazi, mpaka India wameshiriki. Lakini naomba utambue uwepo wa wasanii mbalimbali wakiwemo wanao Mama Ongea na Mwanao, wakiongozwa na mtu mfupi kuliko wote duniani Steve Nyerere. Lakini pia tunaye Diamond Platnumz ambaye pamoja na kwamba ni msanii lakini ni rais wa WCB. Tunakushukuru sana Diamond kwa kutangaza muziki wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais, Diamond ameshaimba hapa mara moja, ameonjesha, ilikuwa ni Bashraf. Atarudi tena. Kwa hiyo wanasongea, msiondoke. Kuna mambo mengi makubwa na ameniambia kuna surprise hapa Songea. Naomba utambue pia uwepo wa wajasiriamali wa kazi za utamaduni, na naomba pia utambue uwepo wa wananchi wote waliojumuika katika tamasha hili na wale wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nikamilishe. Asante sana. Songea oye! Narudi kukaa, lakini msiniangushe tafadhali, changamkeni sawa sawa.
Asante sana Katibu Mkuu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Mheshimiwa Rais, leo ndio tumeelewa maana yake nini ulimchagua kwa katibu mkuu. Maana kama uko kwenye wizara hiyo ukashindwa kuimba, basi wewe ni mufilisi. Mpigieni makofi mengi na vigelegele. Comrade.
Mshahara